Kwa ndugu yangu Muislamu, Allah anawafanyia itabu waumini hapa kwamba msiwe kama hao ambao walipewa kitabu kabla yenu, Mayahudi na Manasara, wakawaasi manabii wao, nyoyo zao zikawa susuwavu, na mwisho wa yote wakala hasara wao. Sisi hatutakiwi kuwa kama hivyo, kwa sababu hii Qur'an imeteremshwa kwetu sisi tufuate mafunzo ya Uislamu. Sasa ni wangapi waliokuwa na dhul na kunyenyekea sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi vijana wa Kiislamu pamoja na wazee wao, mama zetu na dada zetu, wamekhalifu sheria nyingi za Uislamu? Watu hawataki kuswali. Na waulizeni nyinyi vijana wa bodaboda na wazee wanaokaa katika maskani, vijiwe vya kahawa, vijiwe vya kucheza si drafti na vijiwe vya mazungumzo mbalimbali. Wewe humuonei haya Allah Subhanahu wa Ta'ala unapoambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah? Hivi huhisi Uislamu wako kwamba wewe unaitwa katika swala ambayo ndio sababu ya kuumbwa wewe mwanadamu? Allah Jalla wa Ala yaqul, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, sikuumba mimi majini na watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki yoyote. Wama uridu an yut'imun, wala sihitaji kwa wao wanilishe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ar-Razzaq, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Huyo huyo anayekuruzuku akakupa kazi hiyo unayoifanya ikawa ni sababu ya kuruzukiwa, ndiye anayekuamrisha kumwabudu yeye. Ni vijana wangapi hawaswali leo wala hawaonekani katika misikiti? Vijana wangapi wameingia katika mambo ya hatari, wakaghurika na dunia ambayo baada ya miaka 60, 70 mpaka 100 tutaondoka sisi. Mimi mzungumzaji na nyinyi mnaonisikiliza, huenda baada ya miaka 100 asiwepo hata mmoja katika sisi. Si mtoto mdogo aliyezaliwa leo, wala sisi wazungumzaji wa miaka 30, 40 mpaka 50. Ni kitu gani kinachokughuri wewe ukaacha kunyenyekea amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaswali swala tano, ukazinduka katika Uislamu wako? Ni kitu gani kinachokudanganya wewe? Wakati hivyo unavyovihangaikia utaviacha kwa warithi wako, na pengine usiondoke na chochote. Yaani pamoja na mahangaiko yako unayoyafanya, pengine usipate chochote unachokitafuta, ikawa ishia kupata hela ya kula na madeni kama yote. Lakini pamoja na hayo waghurika na hii dunia na starehe zake. Ni wangapi katika vijana kwa wazee wao, mambo ya ajabu kabisa. Na jambo la ajabu, hawaswali, na wengine wala hawatofunga mwezi wa Ramadhani, wala hawana mpango na Uislamu wao. Lakini kijana huyo aitwa Hassan, aitwa Muhammad, Ali, Umar, majina mazuri ya Kiislamu. Mtu aitwa jina zuri la Uislamu lakini hajipambi na huo Uislamu. Haujaja wakati wa wewe kunyenyekea, kukifuata kitabu cha Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi haujafikia wakati wa wewe kutubia kwa Mola wako, ukarejea na ukajua kwamba ninayafanya si sawa, bali kuna siku mimi nitakutana na Mola wangu na nitaulizwa kila hatua niliyoipitia katika maisha yangu, na mambo makubwa atakayoulizwa, man rabbuk, ma dinuk, wa man nabiyuk. Utajibu nini ikiwa wewe hukujishughulisha na huo Uislamu wako, ukaghurika na maisha ya dunia ambayo ni mpito? Mara ngapi vijana hawataki dini yao? Mara ngapi wazee ambao washafikia umri wa kuondoka katika ulimwengu, kwa sababu hakuna mzee atakayerudi katika ujana, wala usijipe matumaini. Ushafi miaka 50, 60, 70, alafu wafikiria kwamba kuna siku mimi nitarudi miaka 15. Hilo halipo kati. Wewe waelekea kwa Mola wako, na kila umri unavyosogea unazidi kuvuta kamba yako ya umauti, unaelekea umauti. Madha qaddamta lighad, ni kitu gani ulichokitanguliza kwa ajili ya kesho utakapokutana na Mola wako aliyekuumba?